Mambo yamekuwa mazito kweli kweli ndani ya ACT Wazalendo pamoja na Tume ya Uchaguzi nchini Tanzania NEC. Na kwa kuelewa zaidi kilichotokea, naomba tazama video hii mpaka mwisho alafu uniambie nini msimamo wa ACT Wazalendo mpaka sasa hivi, maana inaonekana ngoma ni ngumu kule mahakamani.
Tume katiba inasema wazi kwamba katika utekelezaji wa kazi zake Tume ya Uchaguzi haipaswi kusikiliza maelekezo, maagizo kutoka kwa chombo chochote cha serikali au chama chote cha siasa. Haya ni maelekezo ya wazi ya kwenye katiba. Huyu hajapelekewa barua hivyo na msajili tume ya uchaguzi Huyu kapelekewa nakala taarifa, kuna hili. Sasa ukipelekewa taarifa halafu wewe uka-act, maanake ile taarifa umechukua ni maagizo, kinyume kabisa na katiba. Lakini kinyume kabisa pia hata na utaratibu wa kwamba kama kuna taarifa hiyo mmoja, wewe ndio mwenye mamlaka kusikiliza, hata kama yeye ni msajili. Na mwandishi, mimi nikwambie kitu kimoja, na hili litufunze Watanzania katika hili kwamba unajua ile tume ya uchaguzi inafika pahala katika kuendele jambo hili inakuwa kama mahakama, kisheria tunaita ni quasi judicial institution, yaani ni taasisi ya kimahakama inaposhughulikia mambo kama haya. Mahakamani unapokwenda, mfano daktari akitoa ushahidi, si ndio daktari, si ndio mtaalamu wa maradhi na kila kitu, lakini akitoa mahakamani ushahidi, ule ushahidi wake hauifungi mahakama, unakuwa ni ushauri. Kwa hivyo mahakama yenyewe inatakiwa ifanye uamuzi wake wenyewe baada ya kuzingatia yale maelezo ya daktari. Haisemi mahakama daktari kashasema wewe una nini, kwa hivyo na mahakama inasema sema tumezingatia tunaona yanaelekea. Wakati mwingine inaweza kuyakataa. Sasa na tume katika hili hata kama kulikuwa na barua hiyo ya msajili, lakini msajili hahusiki na mchakato wa uchaguzi. Ilitakiwa ichukue kama inataka kuutumia, ni ushauri, iwaite na upande mwingine. Chombo gani? Ni fedheha, ni aibu katika nchi hii. Leo una chombo kina majaji wa mahakama ya rufaa, lakini kinashindwa kutimiza jambo moja tu la msingi katika haki, kwamba kuwaita na upande mwingine nao wakasikilizwa. Una eti kwa nakala ya barua, halafu sio alo eti jambo kubwa kama hili la kupata kiongozi wa nchi kwa haki za wananchi. Maana utaratibu sisi wa kuchagua kutafuta mgombea ulianza na mkutano mkuu, watu kugombea, kisha na mkutano mkuu. Mkutano mkuu ule hakuna serikali haijatoa ruzuku, ni watu maskini za Mungu wa nchi hii wamejichanga changa, wengine wamekopa mpaka zimepatikana pesa za kufanya mkutano mkuu. Leo walichokifanya, unakuja kwa nakala ya barua. Wewe tu chombo ulitakiwa uyapime haya, uyazingatie. Hata upande mwingine basi kuwapa fursa. Na sio kwamba angalau tume yenyewe imekutana ikazingatia. Ofisa tu wa tume anakwenda anaamua, halafu then uitwe kwamba ni. Sasa tunachosema kinachogomba, kama kuna pingamizi, sisi hatujagombana na pingamizi, kama ingekuwepo ingefuata taratibu, lakini hii ya INEC inaonesha tuko nyuma kiasi gani, lakini inaumiza zaidi kwamba inaonyesha vipi Chama cha Mapinduzi bila aibu, bila kujali ile dhamana yake kwa nchi hii ya uongozi katika nchi hii, inakwenda kufanya mambo ya kitoto ya kitu.
Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comment? Tafadhali subscribe.